بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Leo biidhnillahi alkarim, baada ya kumaliza masala yanayokuzungumzia hukumu mbalimbali zinazofungamana na maji ambayo Muislamu anataka kuyatumia maji hayo kwa ajili ya kujitoharishia ili kukabiliana na Mola wake. Hili jambo lilichukua siku kadhaa kutokana na umuhimu wake, kwa sababu bila ya usafi huu mtu anaweza akaingia katika ibada na ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala akazikataa. Leo tunaingia katika mlango mwingine, nao ni muhimu vile vile. Mlango huu unazungumzia kuhusiana na vyombo ambavyo Muislamu atatumia, na hapa panatakiwa watu watulize akili vizuri. Ni katika mambo yenye kuonyesha kwamba hii sheria yetu imekamilika, wala si sheria ya kubahatisha. Katika kila nyanja, katika kila sekta, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sheria iliyokuwa nzuri. Hakuna nafasi ya kuongeza chochote katika Uislamu wetu au kupunguza chochote katika Uislamu wetu, kwa sababu dini yenyewe imeengwa engwa, imepambwa pambwa katika kila kona. Hana nafasi mtu ya kusema hiki kimepungua tukamilishe sisi. Angalia hili somo ambalo tunakwenda kulisoma hivi sasa. Anasema albabu thani, mlango wa pili katika kitabu ambacho tunakwenda nacho, fil aniyati, katika au kuhusiana na vyombo, vyombo vile ambavyo mtu atatumia. Chombo kitu cha kawaida tu, mtu anaweza kaona kitu cha kipumbavu pumbavu tu, mtu anaweza kuchukua maamuzi akafanya anavyotaka yeye. Hichi natumia na pesa zangu, nafanya nitakavyo, hakuna atakayenikataza. Mtu anaweza akaona hivyo, lakini kumbe sheria imeweka mipaka. Hichi utafaa kutumia, hichi hufai kutumia. Na ukitumia chombo hichi kwa ajili ya kula chakula utapata dhambi, haifai kula chombo hichi. Na ukitumia chombo hichi ukafanya kama ni njia ya mavazi utapata dhambi. Ukitumia hichi katika njia hichi alimradi mambo yamewekwa vizuri katika sheria. Fil ania, kuhusiana na vyombo. Wafihi, na ndani ya mlango huu, iddatu masaila, kuna idadi ya masala mingi sana kama tutakavyoona. Anasema al-aniyatu, neno hili ania, hiya al-awiya, ni vile vyombo, allati, vyombo ambavyo, yuhfadhu fiha al-ma'u, huhifadhiwa ndani ya vyombo hivyo maji. Hii nahisi inanikera mimi, si tuizime au tufanyeje? Nisi kama nafanya zogo. Haya, ngoja tuone. Al-aniya maana yake anasema hiya al-aw'iyatu, ni vile vyombo, allati ambavyo yuhfadhu fiha almau, huhifadhiwa ndani yake maji, wa ghairuhu, na kitu chenginecho kisichokuwa maji. Tuna chombo chetu cha kuhifadhia maji, cha kuhifadhia juisi, cha kuhifadhia chai, cha kuhifadhia uji, alimradi ni chombo cha kuhifadhia kitu, ndio chaitwa al-ina au wingi awani, ania. Anasema sawaun, ni sawa sawa tu, kanat min alhadidi, vikiwa vyombo hivyo vinatokana na chuma, yani material yaliyotengezewa chombo hicho, kikiwa ni chombo cha chuma ni sawa tu, au min ghairihi, au kutokana na kitu chengine kisichokuwa chuma, chombo cha ngozi, chombo cha plastiki, chombo sijui cha aluminium, Chombo cha vyovyote kitakavyokuwa. Hapa tunazungumzia hukumu ya vyote hivyo. Anasema wal aslu fiha al-ibahatu, na asili iliyopo katika sheria kuhusiana na hivi vyombo al-ibahatu ni uhalali. Tunaelewana vizuri? Al-aslu fiha al-ibahatu, asili katika kutumia vyombo ni halali. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah mtukufu aliposema katika Suratul Baqara aya nambari 29, huwa alladhi, yeye ndiye ambaye khalaqa lakum, ameumba kwa ajili yenu, ma, vile ambavyo, fil ardi, yani mastaqarra fil ardi, ismu mausuli, vile ambavyo vinapatikana katika ardhi, jamian, vyote. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha ya kwamba kila tunachokiona katika ardhi, chochote kile, Allah ameumba kwa ajili yetu. Na Al-Imamu Sa'di rahimahullahu ta'ala anasema katika tafsiri yake Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan, wa fi hadhihi al-aya, hapa ndiyo pahala sasa tunapotakiwa tuzingatie katika maelezo haya. Asema wa fi hadhihi al-aya, na al-ayati al-azima, na katika aya hii tukufu, dalilun, kuna dalili ya wazi, ala anna al-asla fil ashiya'i al-ibaha, juu ya kwamba asili katika vitu vyote, dhibiti kanuni hii, asili katika vitu vyote ni halali, watahara, na ni usafi. Ndio hii aya iliyoletwa hapa hii, yeye aielezea vizuri. Asili ya kitu chochote duniani unachokiona basi ni halali kwako kukitumia, na asili yake ni kisafi, isipokuwa ije dalili iseme hiki ni haramu kutumia au hiki kishakuwa ni najis. Hapo sasa tutajizuia. Kama hakuna dalili hiyo, twasema asili ni usafi. Tumefahamiana vizuri? Shekhe anasema liannaha, kwa sababu hivi vitu vyote siqat fi ma'radhi al-imtinani, vimeletwa hapa katika pahala pa uneemeshaji. Angalia aya, Mwenyezi Mungu asema nimeumba kwa ajili yenu, yani anaonesha kwamba katuneemesha katika hali nzuri. Ndio maana anasema kama kaumba kwa ajili yetu, na anasema hii ni neema kwetu, vyaonyesha vyote ni halali, vya juzu kuvitumia, maana ndio imeumbwa kwa ajili yetu. Eti anasema yakhruju bidhalika alkhaba'ith, kwa kupitia aya hii tutaona kwamba vile vyote ambavyo ni vichafu vichafu, vibaya vibaya, vinatoka katika aya hii, haviingii. Kwa nini? Fa inna tahrimaha aidan, kwa hakika uharamu wake vile vile, yu'khadhu min fahwi alayati wa ma'rifati almaqsudi minha. Hapa pahala kidogo tulizeni akili, azungumza masala makubwa ya kielimu huyu. Asema tukiizingatia aya hii, fahwi alaya, kiini, maana ya aya hii, malengo ya aya hii, shabaha ya aya hii, tukizingatia wa maarifati almaqsudi min alaya, na tukitambua makusudio ya aya, utafahamu kwamba kila kilichokuwa kibaya chenye kumdhuru mwanadamu ni haramu, na kila kilichokuwa kizuri chenye maslahi na mwanadamu ni halali, kimeumbwa kwa ajili yake hicho. Yani hii kuna kitu au vitu viwili. Kitu cha kwanza kielimu, utaona ile mantuqul aya, kile kilichotamkwa katika aya. Kilichotamkwa katika aya, tumeviumba hivi vitu vyote kwa ajili yenu. Ukitizama aya inasema hivyo. Haya, acha kile kilichotamkwa, njoo ndani kwenye ufahamu. Sasa tunaingia katika nukta ya pili. Kama hivi vyote vizuri vizuri vimeumbwa kwa ajili yetu, ufahamu tunaoupata ndani yake, kila kilichokuwa kibaya hicho si kwa ajili yetu. Mmefahamu? Kilichotamkwa kinasema kila kizuri kizuri kimeumbwa kwa ajili yetu. Ufahamu sasa kinyume chake, kila kilichokuwa kibaya hicho si kwa ajili yetu, maanake ni haramu. Ndio hicho anachokizungumza hapa. Anasema wa annahu khalaqaha lana au linaf'ina, na kwamba Allah ameumba, ukizingatia makusudio ya aya kwamba Allah ameumba vitu vyote kwa manufaa yetu. Fama fihi dhararun, chochote ambacho ndani yake kitakuwa kina madhara, fahuwa kharijun min dhalik, hicho kitatoka katika makusudio ya aya hii. Kila chenye kumdhuru mwanadamu weka pembeni. Asema Wa min tamami ni'matihi, na katika utimilifu na ukamilifu wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, mana'ana min alkhabaithi, ametuzuia sisi kutumia vitu vyote vibaya vibaya, tanzihan lana, kwa kutuepusha sisi na mabalaa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya Imamu Saadi rahimahullahu ta'ala, ambayo ndani yake tumekwenda huku kuna kitu cream ambayo tulikuwa tunaitaka pale aliposema wa fi hadhihi al-ayati al-azima dalilun ala anna al-asla fi al-ashiya'i al-ibaha. Hapa ndo tunapotaka. Katika aya hii tukufu kuna dalili ya kwamba asili ya vitu vyote ni halali, vyote, mpaka ije dalili iseme hichi haramu usitumie, hapo tutaacha kutumia. Kama hamna dalili hiyo tutatumia, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaumba kwa ajili yetu. Anasema almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, isti'malu aniyati dhahabi, hukumu ya kutumia, isti'mal, kutumia aniyati dhahab, vyombo vya dhahabu, walfidda, na vyombo vya fedha, wa ghairihima, na vinginevyo visivyokuwa dhahabu na fedha, fi taharati, katika kujitoharishia. Mtu ana mfereji wake nyumbani kwake huko na pesa zake nyingi, akatengeneza mifereji ya dhahabu au mifereji ya fedha au bakuli lake au chombo chochote kile katika vyombo vyake, ndoo ya kukogea na vinginevyo, lakini ni ya dhahabu au fedha, kwa sababu ana pesa nyingi. Haya, nini hukumu ya kisheria mtu kutumia vyombo vya dhahabu na fedha na vingine vya plastic, vya chuma, vya bati katika kujitoharishia? Anataka kutia udhu huyu, anataka kukoga janaba huyu, anataka kufanyia kadha wa kadha. Nini hukumu ya kisheria kutumia vyombo hivi katika masala ya tahara? Na ndani yake hapa atataja masala mengine yanayofungamana na hukumu ya vyombo kama tutakavyoona. Anasema yajuzu, inajuzu na inakubalika kisheria, istimalu, kutumia, jamii alawani, vyombo vyote unavyovijua wewe, fil akli, katika kula chakula unaweza kutumia chombo cha dhahabu, afwan, unaweza kutumia chombo cha bati, chombo cha plastiki, chombo cha kadha. Fil akli, katika kula, washurbi, na katika kunywa, wasairi listimali, na matumizi yote kwa ujumla. Sair manake ni jamia, sairi listimali. Kwa hivyo watu wasitiane haraji, wasitiane uzito kwamba unafanya israfu wewe. Israfu ya nini? Wewe mifereji ya dhahabu watu wanatafuta, wewe umetengeza mfereji wa dhahabu au ndoo ya dhahabu, haramu, haifai. Uharamu moto wapi? Sheria yetu imesema Allah kaumba kwa ajili yetu. Tumesema asili ya vitu vyote kutumia ni halali, mpaka ije dalili iseme isipokuwa hapa, hapa ni haramu. Kama huna dalili ya kumharamishia mtu kutumia chombo cha dhahabu au fedha au chombo chochote kile katika masala ya kukogea, kutilia udhu wa hakadha sairi listimal, matumizi mengine yote kwa ujumla, huna dalili ya kumharamishia, matumizi hayo yatabakia kuwa ni halali. Anasema kwa sharti idha kanat tahiratan, pindi vitakapokuwa hivyo vyombo ni visafi, kwa sharti kiwe kisafi. Mubahatan, pia sharti la pili kiwe cha halali, usiibe, kiwe ni chako cha halali, hapo unaweza kutumia. Walau kanat thaminatan, hata kama vitakuwa ni vya thamani kubwa vyovyote takavyokuwa, madhali Mwenyezi Mungu kampa mtu uwezo, anaweza kufanya hivyo, akawa na vyombo vya dhahabu au vyombo vya fedha. Kwa nini? Libaqaiha, kwa kule kubakia kwake, ala al-asli, katika asili, bado vimebaki katika asili aliyotuweka Mwenyezi Mungu. Wa huwa al-ibahatu, na asili ni ule uhalali, halali kutumia vitu vyote. Lakini akasema maada, isipokuwa, hapa ndo pahala pa kuzingatia, maada, isipokuwa aniyata aldhahabi walfiddati, vyombo vya dhahabu na fedha. Hebu kidogo tuinue masikio yetu kidogo hapa kwenye masala ya dhahabu na fedha, tuinue masikio yetu kidogo. Kuna nukta kidogo muhimu ya kuizingatia inataka kutolewa. Tumesema yajuzu kutumia vyombo vya dhahabu, fedha, chuma, plastiki, bati Katika matumizi yote unayojua wewe, kogea nini, yajuzu, lakini tunasema isipokuwa, yani hapo nakutaka wewe ukae makini. Isipokuwa nini? Anasema maada, isipokuwa aniyata dhahabi wal fidda, vyombo vya dhahabu na fedha. Fa innahu, kwa hakika, yahrumu, inaharamika, sio makruhu, ni haram hasa. Alaklu, kula, washurbu, na kunywa, fihima, katika vyombo viwili hivi, khasatan special, hivyo viwili tu vya dhahabu na fedha, kwenye kula hapo ni haramu. Ama kwenye matumizi mengine huko tushamaliza, inajuzu, haina tatizo lolote. Kwa sababu gani tumesema huku itajuzu? Kwa sababu imebakia katika asili. Allah kaumba kwa ajili yetu vitu vyote. Huku tunaposema isipokuwa katika kula na kunywa ni haramu, inabidi tutoe dalili. Asili ya kitu chochote kukitumia ni halali mpaka ije dalili isipokuwa hapo tu ndio haramu. Kwa hiyo inabidi lazima tuone dalili za kisheria zilizosema ni haramu kula na kunywa katika vyombo vya dhahabu na fedha. Hata kama mtu atakuwa na pesa kiasi gani, asilie sahani ya dhahabu wala sahani ya fedha, asinywe kwenye kikombe cha dhahabu wala kikombe cha fedha. Anasema duna sairi listimali, bila au pasi na matumizi mengine. Hapa tunazungumzia kula. Yahrumu alaklu washurbu fihima, ni haramu kula na kunywa katika vyombo hivi viwili, khasatan, maalumu kabisa, duna sairi listimal, pasi na matumizi mengine. Kwa nini? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume Muhammad aliposema la tashrabu. La gani hiyo? Hiyo la nahia, yajzim, tajzimu almudhari' ba'daha. Idhan tashrabu majzumun wa alamatu jazmihi hadfu nun. La tashrabu, msinywe, katazo hilo. Fi aniyati dhahabi, katika vyombo vya dhahabu, walfiddati, na fedha vile vile, wala msile katika sahani za dhahabu na fedha. Fa innaha, kwa hakika hivi vyombo vya dhahabu na fedha, lahum, ni vyao wao makafiri, fi dunia, katika dunia hii, walakum, na ni vyenu nyinyi Waislamu waumini, fil akhira, huko akhira. Nyinyi mmewekewa hivyo akhira, mtakwenda kula huko peponi katika vyombo vya dhahabu, fedha, madude, manyangarika, mahariri na malulu wa hakadha marjan. Hadithi hii haionyeshi kwamba makafiri wamehalalishiwa watumie dhahabu na fedha, la. Hapa tu Mtume aonyesha ile hali, kwa sababu wao hawana mipaka ya uharamu na uhalali, wao hutumia tena wengine kwa fakhri na jeuri. Kwa hivyo ndio maana Mtume akatuambia msidanganyike na wala msighurike, wacheni hivyo vyao duniani. Si ndio dunia ikasemwa ni sijnul mu'min wa jannatul kafir, au sio? Kafiri sawa sawa, hapa ipo wapi? Ipo peponi. Haya, walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am, na waliokufuru wanastarehe na wanajilia ovyo kama wanavyokula wanyama, hawana mipaka, hapa ni haramu, hapa ni halali. Kwa hivyo hapa isije ikasema kwamba Mtume kawahalalishia, aelezea ile hali yao ilivyo, hivyo vyao tu hapa duniani, wacheni. Walakum fil akhirah, lakini ni vyenu nyinyi akhira. Pana maelezo mengi wanaoviona wameyataja, sitaki kuingia deeply katika kufafanua hadithi. Almuhimu tutaka ile pointi ambayo imebebwa na hadithi hii ni kwamba kuna katazo la watu kula au kunywa katika vyombo vya dhahabu na fedha. La tashrabu fi aniyati dhahabi wal fidda, musile katika vyombo vya dhahabu na fedha. Wala taakulu fi sihafiha, wala msile katika vyombo hivyo, sahani hizo. Fa innaha lahum fi dunya, kwa hakika hivyo vyote ni vao katika dunia. Walakum fil akhirah, na ni vyenu nyinyi huko akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kadhalika kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, wal alladhi, yule ambaye yashrabu, anakunywa, fi aniyati hakadha, Alfidda, katika chombo cha fedha. Mtume asema mtu yoyote yule ambaye atakunywa kinywaji chake katika chombo cha fedha, innama, kwa hakika si vinginevyo, yujarjiru, anasokomeza kwa nguvu mwenyewe, anashindilia kwa nguvu, anakokoteza kwa nguvu, fi batnihi, katika tumbo lake, nara jahannam, moto wa jahannam mwenyewe siku ya Kiyama. Hii neno jarjara yujarjiru katika lugha ya Kiarabu, wajua ile mtu mathalan akinywa maji, mathalan unakunywa maji, vile unameza yale maji, kuna sauti waisikia, si ndio? Yani kuna sauti fulani vya kumeza. Ndio katika lugha ya Kiarabu yatumika hiyo jarjara, ile sauti ya kumeza kitu. Kwa hivyo ndio ikatumika hapa kwamba anapokunywa mtu katika chombo cha fedha afanye jarjar, ashindilia kwa nguvu, siku ya Kiyama utapita moto katika tumbo lake, kama vile ambavyo mtu anakula mali ya yatima. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira, wale ambao wanakula mali za mayatima kwa dhulma, hawa wanakula katika matumbo yao moto na wataingia katika moto wa jahannam. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba mtu anayekunywa katika chombo cha dhahabu, chombo cha fedha, Mtume anasema innama yujarjiru, kwa hakika anasokomeza, fi batnihi, katika tumbo lake, nara jahannam, moto wa jahannam. Anasema fahadha nassun, hizi ni dalili ala tahrimi al-akli washurbi, juu ya kuharamisha kula na kunywa tu. Watu wasiende mbali, ni haramu kula na kunywa, duna sairi listimali, pasi na matumizi mengine kwa ujumla. Matumizi mengine yote yanafaa. Tuelewana vizuri? Kwa kama mtu ana ndoo ya dhahabu kwa nyumbani kwake atumie kukogea, yafaa. Kilichokatazwa katika sheria ni kula na kunywa. Anasema fadalla, kwa hivyo hapa hadithi hizi zimejuilisha ala jawazi istimaliha, juu ya kujuzu kutumia vyombo hivyo fi taharati, katika tahara. Kama ni haramu kwenye kula na kunywa tu, basi yajuilisha kwenye tahara, kama kutilia udhu au kukogea janaba, mtu yajuzu kutumia vyombo hivyo. Tuelewana vizuri? Asema wanahyu, na hili katazo lililokuja katika hadithi amun, ni lenye kuenea. Watu wasije wakafanya ujanja wakasema dhahabu zimegawanyika tofauti tofauti na fedha. Kuna dhahabu nyingine ni khalis pure, lakini kuna nyingine ni mchovyo. Mwingine akasema mimi chombo changu ni cha chuma, isipokuwa hapa tu huu mkono wake tu ndo wa dhahabu. Au mwingine akasema mie jagi langu hili birika langu lote ni aluminium, kile kimdomo tu, unajua birika linakuwa kama mdomo hivi, kile kimdomo tu ndio cha nini, cha fedha. Asije mtu akatia ujanja. Wanaoviona wanasema annahyu amun, ili katazo limeenea. Imetajwa dhahabu, imetajwa fedha, chochote kinachohusika na dhahabu na fedha kimo, hamna ruhusa ya kulia wala kunywea, isipokuwa kwa sharti moja tu, tutalitaja hapa mbele. Asema wanahyu amun, na hili katazo ni lenye kuenea, yatanawalu, linakusanya, linachukua al-inaa al-khalisa, kile chombo kilichokuwa pure safi kabisa, dhahabu tupu au fedha tupu, au ilmumawah, au kilichochovywa, asili yake ni bati au chuma, lakini kikachovywa, ipo hiyo, kinaitwa mchovyo. Au ilmumawah, au kilichochovywa, bidhahabi au ilfidda, kwenye dhahabu au fedha, kile ambacho kilicho ndio hiyo kuchovywa hivi. Haya, anasema au alladhi, au kile chombo ambacho fihi shay'un, ndani yake kuna kitu chochote. Akisema shay'un maana yake kitu kidogo. Shay'un min adh-dhahabi wal-fidda, kuna kitu japo kidogo katika dhahabu na fedha. Nadhani haya maelezo yako wazi. Katazo la hadithi linakusanya iwe ni chombo pure au kimechovywa au kidogo punje punje kwa mbali za dhahabu na fedha, na hicho nacho kinaingia katika katazo hili, ni haramu kutumia, isipokuwa kuna hali moja itaruhusiwa. Hali gani hiyo? Ndiyo akasema almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, Hukmu istimali linai almudhabbab, hukmu ya kutumia chombo kilichounganishwa. Dhibiti almudhabbab, kilichounganishwa. Anasema atadhbibu maana yake huwa waslu linai, ni kukiunganisha kile chombo almaksuri, kilichovunjika, bilhadidi, imma uunganishe kwa kutumia chuma, wa nahwihi, na mfano wake. Tayib, chombo kilichounganishwa bidhahabi walfidda, na dhahabu na fedha. Sisi tuna chupa yetu hii hapa. Chupa yetu hii asili yake ni chuma au bati, aluminium, vyovyote itakavyokuwa. Ikaanguka pa, ilipoanguka ikapasuka. Sawa, asili yake sio dhahabu wala sio fedha hii, asili yake ni kitu kingine. Sasa pale palipopasuka pale, tukataka kuweka dhahabu au fedha. Tuelewana vizuri? Tunataka kuzungumza asili ya chombo, hakijachovywa wala hakijachanganywa changanywa kwa mbali. Chuma miaka nenda miaka rudi, bati miaka nenda miaka rudi, kimevunjika. Hapa palipovunjika hapa tukasema he, ngoja na dhahabu yangu huko, ngoja nimpelekee sonara aweke hapa, ikae fashion fulani. Tuelewana vizuri? Chombo kilichounganishwa, anasema chombo kilichounganishwa dhahabu na fedha. In kanat dhabbatu, ikiwa utakuwa huo muunganiko mina dhahabi, ni kutokana na dhahabu. Mtu kachukua dhahabu akaenda akaunganisha pale palipopasuka, haruma istimalu linai, itaharamika kutumia hicho chombo mutlaqan, moja kwa moja. Hakuna A wala B wala excuse wala hivi nioneni huruma. Ikiwa ni dhahabu, dhahabu haina msamaha hiyo. Tumeelewana vizuri? Asema in, iwapo kanat dhabbatu, utakuwa huo muunganiko wenyewe mina dhahabi, ni kutokana na dhahabu, haruma, itaharamika istimalu linai, kutumia chombo mutlaqan, moja kwa moja. Kwa nini? Lidukhulihi, kwa kule kuingia kwake, tahta umumi nasi, chini ya ujumla wa dalili za kisheria. Dalili za kisheria zimetaja kwa ujumla dhahabu ni haramu, wala hakuna dalili hata ya kuchungulia kule inayoonyesha kwamba inaruhusiwa dhahabu kwa mazingira fulani, hamna. Mtume kakataza moja kwa moja kwenye dhahabu, lidukhulihi, kwa kule kuingia kwake, tahta umumi nasi, chini dalili za kisheria. Amma in kanati adhabbatu, ama utakapokuwa huo muunganiko min alfidda, ni kutokana na fedha, wa hiya yasira, na hiyo fedha yenyewe ni fedha nyepesi, isiwe ni fedha ya kiwango cha hali ya juu. Make haya madini huwa yanatofautiana nayo vile vile quality yake, tunafahamu vizuri. Waweza wewe ukawa na pande lako la fedha na huyu akawa na pande lake la fedha, gramu ya huyu ikawa nzito kuliko yako wewe, gramu uzito wa ile thamani ya kile kitu. Sijui mnaelewa? Naam. Haya, ikiwa muunganiko itakwenda kuunganishwa ni kwa fedha, wahia yasira, na hiyo fedha yenyewe ni nyepesi, isiwe ni ya grade ya juu, fa innahu, kwa hakika, yajuzu, itajuzu istimalu linai, kukitumia hicho chombo, itajuzu kutumia hicho chombo. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Anas ibn Malik qala, amesema inkasara qadahu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kilivunjika chombo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alqadah tumesema ni kikopo cha kunywea, sawa. Mtume alikuwa nacho hicho, kikavunjika kile kikopo. Kilipovunjika, fatakhadha, akaweka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam makana ash-sha'bi, pale pahala pampasuko, ash-sha'b yani ash-shaq au as-sad'a, pale pahala palipopasuka pale Mtume sallam akaweka salisatan min fiddatin, muunganiko wa fedha. As-salisa ni kile kiungo kinachounganishwa kile. Ana katika hadithi imekuja salsala, na katika riwaya nyingine unakuta silsila. Silsila ni kama mnyororo vile, cheni maana yake kuunganisha kitu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kilivunjika chombo chake. Baada ya kuvunjika chombo chake, katika riwaya utasoma maelezo ya wanavyuoni, akakosa kitu cha kuunganisha pahala pale. Alipokosa, Akawa ana fedha iliyokuwa nyepesi sana, sio fedha ya ghali ya juu, akaweka pale pahala pa chombo chake kile. Ndio wanavyuoni kwa kupitia riwaya hii wakaweka masharti manne ili iruhusike kutumika chombo kilichounganishwa kwa fedha. Kuna masharti manne, sio yoyote tu. Anasema sharti la kwanza, antakuna dhabbatan, lazima iwe ni muunganiko, isije ikawa ndo originali yake hivyo, iwe kwamba chombo kimevunjika kikenda kikaunganishwa, sio asili yake kimetengenezwa hivyo, kwamba chombo chote ni chabati lakini ule mkono ni wa fedha, ndo asili umenunua hivyo, hamna hiyo. Au ule mdomo kama tunavyosema ni wa fedha, hamna hiyo. Au kile chombo chenyewe kile kimetengenezwa kwa design maalum, duara lote ni fedha isipokuwa kuna pahala pamoja tu, afwan, duara lote ni la chuma isipokuwa kuna pahala hapa kati na kati imewekwa fashion fulani ya fedha, ni asili yake hivyo, hiyo ni haramu. Imeambiwa antakuna dhabbatan, iwe ni muunganiko uliounganishwa baada ya kuvunjika. Sharti la kwanza hilo. Haya, sharti la pili, antakuna min fidda, lazima iwe ni fedha kweli, usije ukatumia dhahabu au chingine, dhahabu haifai. Sharti la tatu, antakuna yasira, hiyo fedha yenyewe iwe ni nyepesi, usije ukatafuta gramu za juu, iwe ni gramu za chini. Na sharti la nne, antakuna lilhaja, iwe kwa haja, kwamba umekosa, sio mwenyewe tu umeamua amua. Haya masharti manne lazima adhibitiwe. Kwanza iwe ni muunganiko kweli, kisha huo muunganiko wenyewe iwe ni muunganiko wa fedha, sio dhahabu. Kisha hiyo fedha yenyewe iwe ni fedha nyepesi, sio nzito. Kisha iwe ni kwa haja, kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hapo mtu ataruhusiwa kutumia chombo hicho kilichounganishwa kwa fedha ya hali hiyo. Ama dhahabu ni haram kutumia moja kwa moja. Nadhani haya ndiyo ilikuwa masala ya kutumia dhahabu na fedha. Msitoke katika maudhu. Maudhu yetu tutazungumzia kutumia vyombo hivi katika masala tahara. Ndio maudhu. Ndoo, mifereji ya dhahabu na fedha katika kujitoharishia. Tumesema hii aslan itajuzu. Sisi tumedili sana, tumefafanua katika masala ya kula na kunywa, kwa sababu kuna hatari hiyo. Muislamu anaweza akaona Mwenyezi Mungu kaumba, kwa nini tujizuie? Akaona hivyo, akaenda akanunua vyombo vya dhahabu na fedha, akawa anakulia nyumbani kwake. Tuelewana vizuri? Kuna baadhi ya watu wanaweza kafanya hivyo, basi waelewe kwamba ni haram, ni haram, ni haram.